Kwa sasa hivi Melody, kinachozungumzia ni kwamba chanjo ya corona inafika.
Naam. Exactly.
Hmm?
Na mimi niko happy na furaha na nataka nichukue nafasi hii kuwa wa kwanza kupongeza. Nataka niwe wa kwanza kupongeza waziri, nataka niwe wa kwanza kupongeza serikali ya Kenya because ama kwa sababu watea chanjo hii ilikuwa inang'ang'aniwa sana ulimwenguni. Ilikuwa mataifa ambayo tayari yanajiweza. Unakuta hayo mataifa yalikuwa ya kwanza kusema sisi tunataka chanjo, tunataka chanjo dhidi ya watu, ya corona, tuwatunze watu wetu, tuwakinge watu wetu, tuwakinge watu wetu. Kwa hiyo ukakuta mataifa ambayo yana uwezo mkubwa yakawa ni ya kwanza kuplace orders na kusema kwamba wao watakuwa wa kwanza kupokea hiyo chanjo. Lakini serikali ya Kenya imejikaza. Unaambiwa siku zote mgala muue na haki yake mpe. Kwa hiyo serikali ya Kenya imejikaza, angalau imesema kwamba batch ya kwanza ifike, inafaa kufika point 4 million point something batches, lakini tunapata, I mean doses, lakini leo tunapata kwamba ya kwanza, ile batch ya kwanza ambayo inaingia ni 1 point something doses, labda 1.2, 1.3. Nafikiria kwenye kikao cha Jambo Kenya dada Jamila atatuweka sawa. Kwa hiyo hii batch ya kwanza inapoingia hii ya 1 point something million doses, tukiwa tunasubiri hiyo first batch ambayo itakuwa complete ya 4 million point something doses, mi nataka nishukuru serikali, nimshukuru Waziri Kagwe, amefanya jambo la busara, amewajali wa Kenya. Asante, asante waziri.
Unaweza mshukuru waziri, ushukuru serikali, wizara ya afya, lakini tunataka kujua hiyo chanjo ikifika management. Manake tatizo huwa Melody, kumbuka ile kashfa ya masks, ya masks mpaka leo ni kitendawili.
Bado yaendelea, bado yaendelea, bado yaendelea.
Tunachosubiria ni kwamba ikifika hiyo chanjo ifaidi wa Kenya, especially pia wafikiria wale ambao wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu, na pia vile vile gharama. Maanake utapata sasa, ndio sasa kuna hospitali zitakuja, itakuwa kwenda kupata hii chanjo, hela nazo ndio hizo. Kwa hivyo ni kitu kimoja ifike na kitu kimoja Wakenya wawe wanaweza waka afford kuipata.
It is very unfortunate. Huwa inasikitisha kwamba kuna wale ambao huvuna pale ambapo hawapaswi kuvuna. Kwa hiyo tuombe Mungu, kwa sababu kesi ya KEMSA bado inaendelea. Tuombe Mungu kwamba hili nalo halitatokea. Watu watakuwa at least wamelearn their lesson. Kama sikio tujichune hivi, tujichune sikio letu hivi tafadhali.
Kwa hivyo maafisa wote wa afya wakae macho.